Hakuna Mungu mwingine zaidi ya wewe. Watoto wako wamekusanyika katika ibada hii, ibada kubwa ya kuitoa mioyo yao pamoja na mali zao. Waliwatangulia ukawapigania, na leo wamekumbuka kufika kwako kukuambia asante. Ninakuomba ukaliachilie neno lako ambalo litawainua tena Baba wa mbinguni, waende kufanikiwa zaidi katika yale ambayo Mungu umewaelekeza kuyatenda. Katika Kristo Yesu nimeomba, amen. Neno la Mungu ambalo Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 5. Kwa msaada wake Yesu Kristo ninasoma. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana namna nyingi sana za kugusa maisha yetu, na kwa namna yoyote anayotugusa naye tunasikia kumtukuza. Na siku ya leo na mimi Mungu amenigusa kwa namna ya tofauti sana. Yawezekana ninyi mlioko hapa au na wengine wanaweza kuona ni kitu cha kawaida sana, lakini najisikia moyo wangu kububujikwa na shukrani nyingi kwa Mungu, kwa sababu watu wake wametambua nafasi yake. Watu wametoka wameweza kule stendi kuandamana kwa furaha na vigelegele, si kwa sababu wanapenda kuonekana na watu, ni kwa sababu kuna kitu Mungu amekifanya. Mmeingia hapa, kanisa limejaa, nasikia kumtukuza Mungu sana sana, na nikiendelea kueleza sana yanaweza yakatokea mengine ambayo hayatakiwi kutokea, lakini nachotaka niwaambie asanteni sana. Katika maeneo au mambo nitakayotolea ushuhuda, mojawapo ni ibada hii, kwamba kweli nimekuja kumwabudu Mungu. Na ujumbe huu ambao nimeuleta kwenu tulipokuwa kwenye mkesha siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, nikawa nasema nataka kuzungumza nini na watu hawa ambao wanakuja kumtukuza Mungu hapa. Kwa hiyo nikaa pale mwisho kabisa, nikaendelea kuomba, nikapewa huu mstari, nikasema huu nitauzungumza siku ya ibada, na nimeuleta kwenu. Nataka muangalie watu hawa wawili, mmoja anaitwa Petro na mwingine anaitwa Yesu. Huyu Petro alikuwa amefanya kazi vizuri na kufuata utaratibu wote wa kazi, na alitumia ujuzi wake usiku kucha bila mafanikio. Sio kwamba kuna mahali alikosea, alitumia ujuzi wake, alitumia akili yake, alitumia utaratibu unaotakiwa kwa samaki wanavuliwa usiku kwa uaminifu wote, lakini hakuwa na mafanikio. Ushakutana na mfanyabiashara ambaye hajauza siku hiyo, alafu jioni uende umkope, eh? Sio kumkopa tu, labda ana kagari kake amepaki hapo nje, mwambie gari yako sina mafuta, hebu niazime chap nikimbie pale njia panda nirudi. Hivi atakujibuje? Hebu mzee jirani yako atakujibuje huyo mtu? Sasa Petro usiku kucha bila mafanikio. Unaona, Petro alikubali agizo la Yesu. Alafu jambo la tatu kwa Petro, alikaa akasikiliza ujumbe wa Injili. Nataka mlinganisha na mfanyabiashara wetu ambaye amepambana hajauza chochote, ni Jumamosi, Jumapili asubuhi Anajiandaa kwenye ibada, anaambiwa nahitaji kitu hapa dukani kwako cha 400,000. Hebu muulize jirani yako, mwambie atafanyaje huyo mtu. Petro la tatu, alikaa akasikiliza Injili. Jambo la nne, alikubali maagizo ya Yesu kupeleka chombo kilindini wakati ambao sio mzuri kufanya kazi, wakati ambao sio wa kawaida kufanya kazi. Yesu anapeleka chombo kilindini. Na yeye akamwambia Yesu, nakwambia utaalamu ninaujua na muda sahihi wa kuvua ninaujua, lakini kwa vile umeniagiza naenda. Alitumia ujuzi wake kufanya kazi katika mazingira yasiyo sahihi na akafanikiwa sana. Sababu alitumia ujuzi wake wa kusukuma kile chombo kukipeleka mpaka kilindini. Kilindini ni sehemu yenye kina kirefu kwenda chini. Akatumia ujuzi wa kushusha nyavu, ujuzi wake wakati usio sahihi, akafanikiwa. Na ile nyavu ilijaa kweli kweli. Kitu kingine kwa huyu Petro, alikuwa mwepesi kushirikiana na wengine baraka alizozipata kutoka kwa Yesu. Yaani kwa kufanya biashara, uliona mtu anafanya biashara, yaani hajauza siku tatu, siku ya nne wateja wameporomoka wengi, alafu ile bidhaa yake ikakata ghafla, imeisha, yani kwa sababu wateja walikuwa wengi. Alafu kuna jirani yake mwenye bidhaa hiyo hiyo, hivi atamwelekeza kwa jirani au atamwambia njoo saa 8 tutakuwa tumekuja? Hebu angalia jirani yako. Yaani masaa 2 cha. Lakini Petro alivyoona namna hiyo, akaangalia haraka, akawaona wengine wako kule na chombo na wao wanaosha vyombo vyao hawajapata. Akasema njooni, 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 njooni. Wakabeba kwenye vyombo vyao, cha Petro kikajaa na cha wale watu vikajaa cha kutosha. Hata nafasi yake haitoshi kwa wema Mungu aliyomtendea. Alipoona hayo na ameshawashirikisha, akaona hata nikiutoa moyo wangu bado haimtoshi. Akamfuata Yesu akamwambia, Bwana mkubwa, ondoka kwangu. Utaniua kwa baraka kwa namna hii, utaniua. Hebu nenda. Huyo ni Petro. Twende kwa Yesu. Alifundisha watu kupitia kwenye chombo cha asiyekuwa na matumaini ya mafanikio. Mtu ameshachoka, ameshaosha na nyavu zake na nini hapo. Lakini Yesu akatumia chombo hicho cha mtu asiye na matumaini kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili, alikuwa na uhakika na nguvu zake juu ya vitu vyote na kumwagiza Petro avue samaki mchana. Alifahamu nguvu zake ziko juu ya kila kitu. Kwa hiyo iwe mchana iwe usiku, akiamuru inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tatu, aliwapa matumaini Petro na wenzake walipojikatia tamaa na kujidharau na kuamua kuwatumia. Petro na wenzake, sisi Bwana tunakuomba uondoke kwetu. Lakini Yesu alipoangalia akamwambia, msijikatie tamaa, msijidharau. Nimewaona, nina uwezo wa kuwatumia. Kama mmevua samaki tu mkashangaa hivi, kesho mnaenda kuvua watu. Unajua maana yake nini? Kwani walikuwa wanavua samaki kwa ajili ya kula? Si kwa ajili ya kuuza. Sasa mnakwenda kuwachukua hao wanaonunua, mnaenda kuwavua. Maana yake mali zao zote ni za kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana katika ibada hii kuna watu ambao Yesu anapotutazama anasema, hata wewe ninakuhitaji katika kazi yangu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie hata wewe Mungu anakuhitaji, anakuhitaji kwa kazi yake. Sasa hatua za mafanikio ni zipi? Kutulia katika uwepo wa Mungu ili ukihusisha na nguvu, ubunifu na utaalamu wako ulionao uweze kufanikiwa. Ukiwa na nguvu, ukiwa na ubunifu, ukiwa na utaalamu, kama hauna Yesu ni kazi bure, kama walivyofanya usiku kucha. Lakini Yesu alipoingia, wakaamua kuzitumia nguvu zao kupeleka chombo kilindini, wakatumia utaalamu wao, wakatumia ubunifu wao, walifanikiwa sana. Jifunze kusikiliza na kutii maelezo ya Mungu. Kusikiliza na kutii maelezo ya Mungu. Petro alikaa akatulia, akasikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Siku za leo watu hawako tayari kusikiliza, kutulia na kusikiliza. Hebu angalia jirani yako, mwambie kati yako wewe na bahasha yako kipi kimekuja kanisani siku nyingi zaidi? Muulize, kati yako wewe na bahasha yako kipi kimekuja kanisani zaidi? Kuna watu hapa bahasha zao hazikosi ibadani, lakini wao sijakwambia ujiangalie chini, sijaangalie chini. Ujiulize tu hilo swali. Ujifunze kukaa na kusikiliza na kusikiliza. Yawezekana hata kuna mavuno mengine yako hapo walioyaleta hawapo. Yawezekana. Na wakati Mungu anaachilia ujumbe kwa ajili yao, wao wako wanakimbizana huko barabarani. Sikia. Yaani ibada ya leo, yaani acha tu, ilikuwa hivi. Na yeye akikutana, yaani ibada ya leo hivyo ilikuwa hivi. Hivi ndio nini? Yaani ilikuwa hivi. Ilikuwa hivi. Mungu amekutendea nini? Ilikuwa hivi. Hajasikiliza ni nini Mungu anataka kumwambia. Petro alisikiliza. Aliposikiliza ndio maana akawa na ujasiri ya kumwambia naenda kwa sababu umesema. Kuna watu hapa ukiwaambia tu hebu jitoleeni kwa kazi fulani, wameanza tena. Si juzi tu tumefanya mengine hapa na tumefanya na hili, wameenda na lingine tena. Sasa kwani shida ni yako? Si Mungu amesema? Akili, uwezo, ubunifu, bado sijatoboa. Si ndivyo vijana wanasema eh? Yaani nimepambana lakini bado sijatoboa. Kwa sababu mtoboaji hayupo. Ili uweze kuwa na mafanikio makubwa lazima usikilize. Watu ambao wanapita katika magumu ya maisha, wanapita kwenye shida ya maisha, wanahangaika, wameenda shambani, wamelima hawajavuna, wamefuga mifugo imekufa, wamefungua biashara, wanaona mambo ni magumu, wanakata tamaa, wanaanza kusogea karibu na Yesu, wanaanza kuja kanisani, wanaanza kwenda kwenye jumuiya. Yesu ameniacha mimi, hapana, siendi. Kama una sikio la kusikiliza, bado Mungu ana mpango mwema na maisha yako. Mpango mwema uko pale.
Nisaidieni kuninunulia soda ili ninywe nisubiri wakati wa kubarikiwa. Wakifikiria unapotelea, ndio mwanzo wa kuibuka kutokea upande wa pili. Kama wanakusema vibaya, usikasirike kwa sababu wanasema vibaya. Ikiwezekana wanunulie na soda ili waweze kukaa. Msisimame sana, mtachoka, sababu mtaongea sana. Sababu wakati wa kubarikiwa kufika, mtabadilisha maneno, mtasema ni Freemason. Lazima mtabadilisha. Wewe utapata stori nyingine za kuzungumza. Kwa hiyo kaeni, pateni soda mnywe. Na ninawashauri mkae karibu na duka, kama mtaongea na mzee pale mwenye duka pale, Kaeni karibu na duka ili soda ziendelee kuja, mnywe. Mtazungumza sana. Wakati wa kubarikiwa umefika. Na mtu wa kuzungumza vibaya hawezi kuacha kuongea vibaya, hawezi kuacha. Kama unataka kuongea jirani yako hapo, ngeukie mwangalie, mwangalie, mwambie wewe ufanani na watu wanaoongea vibaya. Ukiona hajacheka amenuna, ujue ngeukie jirani upande wa pili, utapata ngumi muda si mrefu. Namna tunamalizia, namna ya kutumia mafanikio yako. Jitahidi kuwashirikisha wengine katika baraka ulizojaliwa na Mungu. Jitahidi sana kuwashirikisha wengine. Kama wewe umekuwa mfanyabiashara, leo siku naongea na wafanyabiashara sana. Kama umekuwa mfanyabiashara kwenye umekuwa ni mtu wa mafanikio sana, lakini waliokuzunguka wote hawafanikiwi. Hiyo hali unaichukuliaje wewe? Hiyo hali unaichukuliaje? Kuna mwingine anasema watajua mimi nina Yesu, watajua mimi nina Yesu, mimi ndio mimi. Hapana. Jitahidi kuwashirikisha wengine baraka zako. Jitahidi kuwashirikisha. Wakati mwingine wanaweza kufikiria kwamba unajivuna. Kuna mtu anaweza kushauri asema cha na iko nako itara, Anajitutumua tutumua tu hapa, anajidai kwamba yeye ndo anajua kuliko nani. Hapana. Shirikisha baraka. Petro alipobarikiwa sana, akawaita Yakobo na Yohana, njooni, samaki mlizozipata chombo nikisema kwenye chombo changu zote inazama, sio chombo tu kitapotea, na mimi nitaishia, nitakufa, njooni. Bwana Yesu asifiwe. Na maana alipotoka wengine, ndio maana akaweza kuvuka na ile baraka. Wakati mwingine watu wanapoteza baraka zao sababu wamezikumbatia sana, na Mungu akiona unaenda kufa na baraka zako, bora akunyime. Kama wewe jirani yako, mwambie umeisikia hiyo. Sasa kama ninakubariki unataka kufa, si nisikubariki tu. Lakini Petro alijua siku kwamba nimebarikiwa, nilijitahidi kung'ang'ana na baraka na kufa mimi na hii mtumbwi unazama. Jamani, njooni tushirikiane baraka. Leo majirani, jamani, kuleni, Mungu amenibariki, nimefurahi. Hujafanya hivyo. Asho. Shirikisha baraka zako. Na jambo la pili, hakikisha kuwa mafanikio yako yanakusogeza karibu zaidi na Mungu, wewe na vyote ulivyo navyo. Baada ya kuwashirikisha wengine, Petro alisogea miguuni pa Yesu akamwambia, Bwana mkubwa, hata mimi sistahili, naomba uondoke, naomba uondoke. Very busy, very busy. Hata kama nikawa busy, hata inaandikwa hata spelling hajui. We are very busy, very busy. Even Sunday we are busy. Unasemaje? Yaani mchungaji, wewe nipe tu lipa namba. Lipa namba ya usharika ni ngapi? Nitakuwa nakutumia. Sasa mimi ndo nimekubariki. Yuko Yesu aliyekubariki. Ndio maana unasogea.
Tunakupa mbegu, eh? Tunakupa mbolea, eh? Tunakupa na hela ya kupalizi, eh? Sawa, endelea. Mimi naangalia. Siku ya kuvuna wakaja wakachukua mahindi 6. Wakaniambia mengine ni ya kwako. Gunia 34. Maana yake nimerudishiwa kile nilichokitumia. Na akaagiza mtu huko hata kama na kampuni yake. Kuna mtumishi wangu yuko mahali alipata hasara na ameshaleta kesi mahakamani. Nisipotoa hukumu ya haki, huyu mtumishi hatanielewa. Wakaja wanatangaza biashara, ndio tangazeni biashara yenu, lakini moyo wangu unaponywa kwa ajili ya biashara yenu. Na tangu siku hiyo huwezi kunikuta nikilia njaa mpaka sasa na hata kesho. Hela zenu kuweni nazo nyingi sana, lakini sitawaambia nina njaa. Kwani hamjui nina tumbo? Mnafahamu ninalo. Kama mtaki kunitumikia, kaeni hivyo, yupo atakayenitumikia. Mtana akanipa na msaidizi anaitwa Jilo. Wewe acha tu. Tutulie